Maandiko yanasema ya kwamba kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa 13, wakati ule Roda alipowarudia wale ambao walikuwa wanaomba pamoja kwenye chumba wakimwombea Petro ili atolewe gerezani, walimwambia, wewe Roda uko na wazimu. Mtu akikuambia kwamba uko na wazimu anamaanishanga kwamba uko na mizimu ama kile ambacho unachokiona wewe ni mizimu, hicho ni mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilikuambia ushike maneno manne, nikakwambia shika neno wazimu, nini mizimu, wazimu, kupandisha, lakini pia mizuka. Hiyo hayo maneno yote nitakuwa nayatumia. Kwa hivyo Roda anawaambia, mimi nilikuwa kwenye lango pale na najua yule ambaye amebisha pale ni Petro, maana nimemsikia akiongea. Lakini wanamwambia wewe Roda uko na wazimu wewe. Ni watu walikuwa wanamuombea Petro atoke gerezani, lakini hawakuwa na imani ya kwamba Petro anaweza akatoka gerezani. Hiyo ni point number one. Lakini pia number two, hii verse inatufundisha kwamba kumbe kuna mzimu ambao unachukua sura na umbile ya mtu ambao ni mzimu wa mtu. Sasa wanapomwambia Roda ya kwamba uko na wazimu, wanamaanisha kwamba kile ambacho umekiona pale mlangoni sio Petro, lakini ni mzimu wa Petro ambao umeuona. Walikuwa wanaamini kwamba Petro ako na mzimu wake, pamoja na kuwa Petro ameokoka. Na ndio maana ukiwa kwenye chumba cha maombi na mtu ambaye anakuwa ni prayer partner wako, mara zingine kama hajakomaa kiroho, usije ukamwamini sana kwenye mambo ambayo atakuambia na mambo ambayo atakuwa anakushirikisha. Maana wakati mwingine kama hana imani ya kutosha na hana uelewa wa kutosha, anaweza akakupotosha. Kwenye kile chumba kuna watu walikuwa wanaamini ya kwamba Petro ako na mzimu wake. Kuna watu walikuwa wanaamini ya kwamba Petro ana malaika wa Bwana ambaye ni mlinzi, lakini ako na mzimu ambao unamlindanga. Ukisoma kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuendelea tu kuanzia mstari wa 13 mpaka 14, maandiko yasema ya kwamba wakati ule Roda alipokaza, aliponena kwa kukazia kabisa, akasema kwamba hapana, huyu ni Petro. Ndio sasa wakangeuza kauli wakasema kwamba huyo ni malaika wake basi. Na hii inatufundisha kwamba kama mtu hajaokoka na amezaliwa kwenye familia ya mizimu, anakuanga na mzimu wake ambao unafanana na yeye kabisa. Lakini kama mtu ameokoka, anakuanga na malaika mlinzi wake ambaye ni malaika wa mtu, anafanana na huyo mtu kabisa. Kwa hivyo katika zile kundi mbili, katika ile kundi ambayo ilikuwa inamuombea Petro, kuna watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Petro ako na mzimu wake ambao unafanana na yeye, lakini kuna kundi lingine ambalo lilikuwa linaamini kwamba Petro ako na malaika wake ambaye yule malaika anafanana na yeye, ambaye ni malaika mlinzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya ni mafundisho ambayo nataka kila mtu atie bidii sana katika kunielewa. Naongelea kuhusiana na mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo kanisani tumesema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaamini katika mizimu na wengine walikuwa wanaamini katika malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nipige hatua kidogo, lakini kuna kitu ambacho nataka tukiangalia hapa. Kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 28 na mstari wa 11, Nataka nizungumzie kuhusiana na mizimu ama maroho ya mizimu, lakini yazungumzie kibibilia. Zamani baada ya kuwa kwenye Agano la Kale kumepatikana watu ambao walikuwa wanaamini kwenye maroho za mizimu. Walitokea waganga ambao ni wa kuwaunganisha watu na mizimu. Na ndio sasa nataka niwaelezee sasa kwenye Biblia, ndio nataka unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Kukatokea waganga ambao walikuwa wanaunganisha watu na maroho za mizimu ili wasaidike, ili wawasaidie ili ile mizimu wasaidie. Na hata leo hii tunapoongea kuna watu ambao wanaendanga makaburini ili kuomba kule. Shangaa kwamba mtu anaenda makaburini, anasema kwamba akienda kule anakutana na babu yake, anakutana na baba yake, anakutana na watu waliokufa. Na akitoka kule anatoka kule akiwa na nguvu kubwa sana, ama anatoka akiwa na pesa, vitu kama zile huwa zipo kabisa. Kuna watu ambao wanaomba maroho za watu waliokufa na zile maspirit zinawachange, zinawapea nguvu. Wengine wanashangaa kwamba wanalala ama wanaingia kwenye ndoa na hizo maspirit za watu waliokufa. Unasema kwamba ilitokewa na mtu aliyokufa fulani, wakafanya wakawa na mahusiano wakalala. Ujue kwamba yule anakuanga amekutokea pale sio yule mtu amekufa, lakini hii ni roho ya huyo mtu ambaye alikufa, ama ni spirit ya mzimu. Ile spirit ilikuwa inamtawala kabla hajafa. Hiyo spirit ndio inakuanga inakuwa na mahusiano huyo mtu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kwenye kile kitabu cha Mathayo 22:32 ya kwamba Mungu sio Mungu wa wafu bali Mungu wa walio hai. Kwa hivyo ukiona kwamba unatokewa na maspiriti za watu waliokufa, ujue kwamba si Mungu amewatuma ili kwamba wakusaidie kwa jambo fulani. Kuna watu wanasema kwamba mama yangu alinitokea akanipea haya maelekezo akaniambia nifanye hivi. Huyo sio mamako alikutokea. Hiyo ni spirit ya mzimu ambayo ilikuwa na sura na muonekano wa mama yako. Na ukiona hii spirit inakutokea, ujue jambo la kwanza, mama yako hakuwa ameokoka na alienda kuzimuni. Ndio maana mizimu inachukua sura na umbile ya huyo mtu. Wajua, mtu ambaye ameokoka anakuanga na malaika wa Bwana, na baada ya kuwa amekufa yule malaika huwa anamrudia Mungu, kwa sababu assignment ya huyu malaika ya kumlinda na kumsaidia kwa mambo fulani inakuanga imeisha. Kwa hivyo anamrudia Mungu na huyo mtu anaenda paradiso. Paradiso ni mahali ambapo kunafanana mbinguni, lakini sio mbinguni. Lakini mtu ambaye alikuwa kwenye familia, ametokea kwenye familia ya mizimu, baada ya kuwa amekufa, ule mzimu huo unaendelezanga ile assignment ya yule mtu, unaendeleanga tu kufanya kile ambacho yule mtu alikuwa anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mzimu utachukua sura na umbile ya yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na ule mzimu na inaendelea. Ndio sababu utaona kwamba watu wengine wanasema nilitokewa na mtu fulani. Huyo sio mamako alikutokea ambaye alikufa, huyo sio babako. Hiyo ni spirit ama mzimu wake ambao alikuwa nao alipokuwa hapa duniani, na hii ni thibitisho ya kuonyesha kwamba hata kama hakukuambia, lakini alikuwa ameunganika na mzimu kwa njia moja ama nyingine, na hakuwa ameokoka. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo ukitokewa na babu yako aliyekufa, mama yako aliyekufa, akakupea maelekezo fulani, ama akataka muingie kwenye mahusiano, ama akataka akupee pesa, akufanyie chochote, ujue kwamba huyo sio mamako, bali ni roho ya kishetani ambayo inakuja kukuangamiza kama alikufa. Maana nimekusomea kwenye kitabu cha Mathayo 22:32 aliyosema kwamba Mungu sio Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Kwa hivyo mtu akisha kufa tayari huyo mtu ana uhusiano tena na Mungu. Mungu anaingia.